Hatimaye Tanzania tunakuwa tuna utaratibu wa kujifunza wenyewe kwa wenyewe. Sio lazima mpaka tuanze kusafiri kwenda nchi zingine kujifunza hichi kujifunza kile, hapana. Na katika hii miaka michache iliyopita kuna mabadiliko mengi sana yametokea katika taasisi, kwenye ishu ya vifaa tiba, ishu ya majengo, namna ya kutoa huduma. Cha kwanza tunamshukuru sana Rais wa awamu ya sita kwa kuweza kutuongezeshea vifaa tiba, lakini pia kutuongezeshea madaktari bingwa na bingwa bobezi. Hii maana yake nini? Hii maana yake kwamba kwanza, kama hospitali ya taifa Muhimbili ambayo ndio hospitali moja tu ya taifa, ina lulu, ina utajiri wa madaktari bingwa na bingwa bobezi. Kwa hiyo kwa wenzetu wa Zanzibar kuja hapa inamaanisha wao pia watachota uzoefu wa kitu ambacho tunakifanya sisi na kuweza kufanya kwenye hospitali zao. Lakini kitu ambacho kikubwa ambacho tunajivunia sana ni huduma za upandikizi. Upandikizi wa figo ambao sasa hivi tumebobea, upandikizi wa vifaa vya usikivu ambao sasa hivi na sisi wenyewe wazawa wanafanya. Lakini kinachokuja kikubwa ambacho kitawapa Watanzania kuona kwamba kweli hospitali ya taifa Muhimbili imesimama ni utaratibu wetu wa kuja kufanya upandikizi wa ini. Kwa huo ndo hicho ndio kitu kikubwa. Kwa kadri unavyoona, kadri kila siku zinavyoenda, tunaendelea kuongeza huduma za kibingwa bobezi. Hasa kwa kuongeza hizi huduma inamaanisha inatusaidia sisi kupunguza kupeleka wagonjwa nje kwa ajili ya matibabu.
Zanzibar sasa tuna takriban mwaka mmoja tangu tumeanza kutoa huduma ya bima ya afya. Maana yake hapo mambo mengi ndio tunaendelea kujifunza kwa kupractice. Kwa tunapokuja hapa tayari hospitali ya Muhimbili na wenzetu wa bima ya afya wana takriban miaka 25 tangu wameanza kutoa huduma hii ya bima ya afya. Maana yake hapo mambo mengi, obstacles nyingi ambazo wameshakinzana nazo, wameshakutana nazo na imeshakuwa lesson kwao, na sasa huduma zinatoka vizuri. Kwa maana hiyo kuja kwetu sisi kutazama namna wenzetu ambavyo ile transformation ya miaka 25 ya hospitali hii ya Muhimbili kuweza kutoa hizo huduma na namna ambavyo sisi tutakaporudi wenzetu wa mfuko wa bima ya afya ya Zanzibar, namna ambavyo tutaendelea kuwashauri kuona namna ya kutoa huduma zilizokuwa nzuri na tuweze kupunguza ule mzigo, kwa sababu mwisho wa siku Muhimbili anaendelea kubaki kuwa referral ya hospitali zetu za Zanzibar, Mnazi Mmoja na Lumumba bado anaendelea kubaki kuwa referral. Tutakapoweza kutoa huduma zilizokuwa nzuri na zinazostahiki, maana yake tutapunguza ile huduma ya kuleta wagonjwa huku na tutamalizana nao katika eneo la hospitali zetu, kwa sababu facilities nyingi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameweza kuziaccommodate katika hospitali zetu hizo mbili.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya uliingia makubaliano na Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ZHSF, ambapo inawezesha wanachama wa Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar kupata huduma Tanzania bara kwa kutumia mifumo na taratibu za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kulingana na makubaliano ambayo yamefanyika baina ya pande zote hizi mbili. Kwa hiyo viongozi hawa kutoka Zanzibar wako hapa kujifunza, kuona namna ambavyo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya ulipotoka, ulipo na unapotarajia kwenda, changamoto mbalimbali na mafanikio ambayo tumeyapata, ambapo wao kama viongozi wanaweza kaona ni namna gani, yapi watayatumia, yapi watayaboresha, na ni namna gani ambavyo wanaweza pia wakayatumia kwenye Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar kwa kulingana na namna ambavyo taratibu zao zilivyo.
Lakini Muhimbili ndio kama kioo cha taifa kwa huduma za afya, na wametuchagulia hivyo. Nafikiri uchaguzi huu ni mzuri kwa sababu tulioyaona hapa ni makubwa, na tunaamini kabisa tunaweza kujifunza vizuri tu kutoka na uzoefu wao, na wao hawako mbali na sisi, tuko nao, tukiona ili hatulifahamu tunawauliza, na tunaamini tutaweza kujifunza mengi.